Okay, sehemu pekee ambayo unaweza kupata information kuhusiana na burudani ama entertainment kupitia katika Bona TV ni sehemu sahihi pekee hii hapa ambayo tunakutanisha na watu mbalimbali ama wasanii, wadau wa burudani kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na mambo yao, maisha, kazi pamoja na tasnia nzima kwa ujumla. Mimi naitwa Saleh Classic na leo tuko na Matumaini. Ni moja kati ya waigizaji ama makomedian ambao walikuwa wanafanya vizuri sana na kuweza kuteka soko la uchekeshaji, pia kuweza kuinspire na kuona sasa wadada wengi wanafanya comedy hususan kibongo bongo. Amepotea, maswali mengi watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi, anafanya nini? Tuko naye leo. Habari yako dada?
Poa, niko sawa kabisa kama kawaida.
Uko poa? Matumaini mwenyewe. Kipindi kile ilikuwa ukimtaja tu Matumaini unamtaja na kiwewe. Kwa sasa Matumaini yuko wapi? Anafanya nini? Ukimya huu unatokana na sababu gani?
Ukimya huu una mambo mengi. Ukimya una mambo mengi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya viko jikoni, watu wataviona very soon.
Vitu gani ambavyo unafanya vipo jikoni?
Kuna tamthilia tunaandaa ambayo ni kama season na kuna kazi nyingine ambayo nafanya movie zote tunataka ikifika wakati tu tutaziachia, basi watu wale ambao wametumisi watatuona kupitia hizo kazi.
Umesimama takribani kwa muda gani mpaka ndo unarudi tena upya hivyo?
Sio sana, ni tuseme kuna kipindi ambapo nilikuwa nimepotea sana sana sana, kipindi kile ambacho nilikuwa Msumbiji. Nikaa kama miaka 5 sijaonekana kwenye industry ya movie. Baada ya hapo mwaka 2013 nilirudi nikafanya kazi zikaonekana mpaka 2014 soko limeyumba. Kwa hiyo tukawa tuna hei, hatuna pa kufanya kupeleka kazi zetu. Kwa hiyo mpaka hapo ndo tupo tunafanya kazi, tunaziweka tu, soko likikaa vizuri tunaachia.
Ulienda Msumbiji kwa takribani miaka 5. Nitaka kufahamu labda Msumbiji ulienda kwa ajili gani na ulikuwa unafanya nini?
Kule nilienda kwa mambo mengi, nilienda kwa ajili ya kufanya show, tulikuwa na Kingwendu, lakini baadaye kukutana na watu wa kule wanachimba madini ya rubi. Basi wakanishawishi na mimi nikasema ngoja nijaribu bahati yangu. Kwa hiyo yani miaka 5 yote nilikuwa huko kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli.
Kuna kipindi kama ilikuja story sijui Matumaini anaumwa, kitu kama hiko. Yeah, hiyo situation ilikuwaje?
Ni kweli nilivyokuwa kule mwaka 2012 niliumwa. Niliumwa sana mpaka nikaomba msaada Tanzania watu wanisafirishe. Na kweli nikasafiri nikarudi Tanzania, lakini hali yangu ilikuwa sio nzuri. Na nadhani sio ilikuwa ni mambo ya Uswahili, mimi sijui. Kwa sababu tulikuwa tunapima vipimo vyote havionekani, lakini baada ya kufika Tanzania kwa maombi ya watumishi kuniombea sana, mambo yakakaa vizuri, ikagundulika nina tatizo la kufeli kwa figo. Yeah.
Na sasa umeshatibiwa uko fresh.
Nimetibiwa, lakini niseme tu ni kwa neema ya Mungu, maana kwa matibabu walivyoniangalia mara ya kwanza wakasema inatakiwa niende India, sababu ilikuwa ni tatizo kubwa. Lakini kwa kibinadamu, lakini baada ya maombi na nini kaonekana dawa za hapa zinaweza zikafanya kazi. Kwa hiyo ilibidi tu niendelee na dozi hapa hapa Tanzania.
Sana sana vitu gani ambapo ulikuwa unafanya wakati uko Msumbiji?
Mimi sana sana ndio hivyo kufanya tu hiyo kushinda mapolini na kampani yangu wale wachimbaji, tulikuwa tunashinda huko kuosha. Unaweza kukuta wiki mbili tuko polini. Yaani ndio ilikuwa hasa ni kazi. Tukikaa kijijini yani wiki moja tunapumzika, wiki inayofuata tuko polini. Kwa mara nyingi sana nilikuwa nashinda polini.
Na ulikuwa una kazi. Tulikuwa inasemekana kwamba unafanya kazi ni nasi sijui dokta. Labda kwa kipindi ambacho miaka 5 ulikuwa huko na kazini kwako imekuwaje?
Hapana, yani mimi nilikuwa nafanya kazi of course nilivyokuja hapa Dar es Salaam. Niliajiriwa pale Amana. Lakini nilifanya kazi kama mwaka mmoja na miezi miwili kitu kama hicho. Baadaye nikaacha kwa sababu nilikuwa nimeshaingia kwenye sanaa. Sanaa, kazi vikawa vinanibana. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nichague kitu kimoja. Kwa hiyo nikachagua sanaa kwa sababu ndio iliyokuwa kwenye damu yangu. Kazi nikaweka vyeti pembeni, huko mbele nitaamua kutafuta. Nikiamua kupata kazi vyeti vipo nitaenda kuomba kazi.
Na level yako ya elimu ambayo umesomea dokta ni degree master?
Mimi nimesomea nursing. Yes. Nurse midwife.
Miaka miwili.
Vyeti vipo muda wowote ukijisikia.
Wote nikiamua kusema sasa nataka niombe kazi, manake sanaa niweke pending. Nitaenda kufanya kazi.
Kipindi ambacho upo kimya, kuna comedy wengi wamejitokeza, kina Ebitoke, kuna Black Pasi, kuna Katarina wa Karatu na wengine wengi, Safina yule. Labda una kitu gani cha kuongea, kwa sababu kipindi kile ambacho mnaanza nyinyi, mimi naweza kusema kwamba ilikuwa ni comedy pekee wa kike.
Nilikuwa siko peke yangu, alikuwepo Bi Kiroboto, tulikuwa pamoja. Tuseme tulikuwa kama wachekeshaji wawili ambao ndio tulikuwa tuko kwenye ile ambayo tulikuwa tunawika kipindi kile. Lakini sasa hivi ni jambo zuri, confidence ya wanawake kuto kujiweka nyuma. Zamani walikuwa wanajua wachekeshaji ni wanaume tu. Ila ukitaka kuigiza kawaida ndo wanawake ndo wana uwezo wa kuigiza kawaida, lakini kuchekesha mwanamke anaona aibu. Ana kipaji cha uchekeshaji lakini anaona aibu kukipresent mbele za watu. Lakini baada ya mimi kuibuka na Bi Kiroboto kuibuka, tayari tukawa tumebadilisha zana nzima ya watu wanavyofikiria kwamba mchekeshaji anaweza akachekesha mwanaume tu kwa sababu yeye hana aibu. Lakini sisi tukaja kwamba hata sisi wanawake tunaweza. Baada ya mimi kusimama, wamekuja kina Ebitoke, yes, wanafanya vizuri, ila tu staili zao wanazokuja nazo ndio sio nzuri, za ile za skendo. Watu wanataka waangalie kazi yako. Fanya kazi yako, watu wakutambue kwa kazi yako. Lakini skendo skendo, si umetembea na nani, umelala na nani, hayo yanasaidia nini kwenye jamii? Sisi ni kioo cha jamii. Na kama ni kioo cha jamii, tunatakiwa tuwafundishe jamii kupitia kazi zetu tunazofanya za sanaa. Lakini unapowaambia watumishi, sijui nimebikiriwa na nani, sijui fulani kanibikiri kanitelekeza, sijui nimefanyaje, hiyo mimi naona kama sio sanaa hiyo. Na jamii tunawafundisha nini? Umeenda umefanya fujo kule kwa ajili ya mwanaume, unamfundisha nini jamii? Unamfundisha nini mtoto ambaye anakuwa, ambaye yuko kwenye foolish age, unamfundisha nini? Kwamba naye agombanie mwanaume akavue na mawigi na wanawake wenzie kwa ajili ya mwanaume? No, sio kazi tulioitiwa. Sanaa of course ni wito, lakini ni kazi kama kazi zingine, ila zinatakiwa tuelimishe zaidi. Target kubwa ya sanaa ni kuelimisha jamii inayotuzunguka, sio kuipotosha jamii. Kwa hiyo sasa hivi mabinti wengi watakuwa wanakuwa, mama nataka na mimi niigize kama fulani. Naye akishafika kule anajua kabisa kumbe staili ni hii. Ukitaka kuigiza, ukitaka kutoka haraka haraka, fanya skendo za ajabu, basi utajulikana. Utapata followers wengi. Sio hiyo, sio target. Badala ya kuelimisha watoto, kuelimisha jamii, tunaanza kupotosha jamii. Hiyo sio sanaa. Mimi nawaomba tu wachekeshaji wa kike, nidhamu na hekima na heshima pia vinatakiwa kama mtoto wa kike.
Okay. Labda katika wasanii wachekeshaji wa kike ambao wamejitokeza kwa kipindi hiki, nani unamkubali sana na ukimwangalia unasema yes, anafanya kazi yake ipasavyo?
Of course Ebitoke anafanya kazi nzuri, lakini issue ndio hiyo ambayo mimi inaniboa. Nashindwa kumkubali moja kwa moja kwa sababu inakuwa inanipa mgagasuko kidogo. Kwa kazi kama kazi, kweli anafanya kazi, anachekesha. Ila sasa staili anayoitumia ya kiki ndio ambayo mimi siipendi. Pia Katarina naye pia ni mzuri, anachekesha, lakini upande wa Ebitoke na Katarina, Ebitoke anachekesha zaidi kuliko Katarina.
Na Black Pass yule
Huyo sijamnani vizuri.
anaongea kama ile baba kuja aba kama hivyo. Okay, labda uliwahi kupata muda ama nafasi labda kukutana nao hata sehemu yoyote wachekeshaji hao wa kike?
Mimi tulikutana, tuliwahi kuonana na Katarina, sijai kuonana naye live, lakini Ebitoke niliwahi kuonana naye. Unajua tena wenzetu haya bwana tulishawazoea. Nishawahi kuonana naye kwenye concert fulani, ilikuwa ni uzinduzi wa filamu ya Duma. Nilionana naye pale, tulikutana, of course tulikutana uani. Umeona, nilikuta pale anajilemba lemba kunani kuweka vizuri makeup yake, nikamsalimia, of course hakuniitikia. Sasa sijajua mpaka sasa hivi nakuwa najiuliza, hakuniitikia kwamba hakusikia, maana aliniangalia tu, aliniangalia akanishusha, akanipandisha, afu akapoteza. Na mimi sikutaka kuendelea, nikaingia zangu wani, nilivyorudi nikamnawa mikono, huyo nikaondoka zangu. Sasa kwamba hakunitambua kama ni mimi Matumaini namsalimia, ama aliamua kunipotezea, I don't know.
Labda yani ulivyomuona ulimsalimia salamu ya aina gani au ulimwambia kitu gani?
Nimwambia Ebi mambo.
Aliniangalia, akaniangalia, akanikagua, yani kama ni mtu fulani, yani ananikagua kwamba yani kama sijui labda ndo nahisi kama sijui labda alikuwa kama anaona kama sijui ni shabiki. Hata kama shabiki una uwezo ukamuitikia. Lazima utamuitikia poa, lakini aliniangalia afu akanipotezea. Hakuniitikia kiukweli. Kwa pale yani pale tu ndo nilipokutana naye. Kuanzia pale mi lakini sio sababu ya mimi kusema labda sipendi style yake. Mimi kazi yake naikubali kabisa. Nakubali, mimi nafuatiliaga sana. Nimeanza kufuatilia kazi yake kwenye YouTube muda mrefu. Tangu yuko na kina Mkali Kwanza. Nilikuwa nafuatiliaga kazi yake nikasema yes, huyu dada anajituma na anakuja kwa kasi. Ila staili zake alivyoanza zile skendo skendo zake mimi pale ndo ambapo sikumkubali. Lakini pamoja na kuto kumkubali sijamzoea mimi kumwambia. Nisingeweza kwa sababu nilikuwa sijaionana naye. Nilivyokuja kuonana naye siku ile nikamsalimia. Pengine labda angeniitikia vizuri na nini, pengine ningepata opportunity ya kuongea naye kwamba bwana hivi na hivi, mbona unafanya hivyo na lakini hakuniitikia. Kwa hiyo na mimi nikakausha hivyo. Unajua wasanii. Basi na mimi nikaona tu basi mambo yamepita.
Basi nakupa dakika moja, labda umwambie chochote Ebitoke, kwa sababu hujapata muda wa kuonana naye mkaongea na ulitamani kumwambia kitu. Naomba uongee naye kitu kidogo.
Mimi namshauri Ebitoke ni mdogo wangu, mtoto sana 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 sana. Ni mtoto. Mtoto naweza nikasema kwenye sanaa kwa kipindi hiki ananizidi. Siwezi nikasema ni mtoto kwenye sanaa, hapana. Kwenye sanaa nakubali kabisa Ebitoke ananizidi. Kwa yani tuseme kwa level yake aliyofikia ya kujulikana. Lakini nakushauri mdogo wangu, hii sanaa jinsi unavyoichukulia ndivyo inavyokupelekea. Heshimu mwili wako, heshimu heshima yako ya nyumbani kwenu. Wazazi wako wamekuruhusu pengine kuja kufanya sanaa sio kwa ajili ya kuwadhalilisha. Wamekuruhusu kuja kufanya sanaa uwaelimisha hata walioko kijijini kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, wala sio uhuni kama wanavyofikiria. Zamani tulikuwa tunakatazwa kwa ajili ya sanaa, tulikuwa tunajua mtu ukienda kwenye sanaa basi wewe ni muhuni. Lakini ashukuriwe Mungu, tumeingia kwenye sanaa, watu tumelinda heshima zetu tangu mwanzo, tangu miaka hiyo. Tangu 2006 tunaigiza. Mimi umeshasikia skendo yako. Sijawahi fanya skendo yote. Sio kwamba labda vipi na vipi, ni vile nalinda heshima niliyopewa na wazazi wangu. Sasa usiharibie wenzio na wale watoto ambao wanapenda sanaa, usije ukawaharibu wakasema kwamba sanaa ni skendo. Ukitaka kujulikana kupata followers wengi, basi tengeneza skendo za wanaume, katembea na nani, ukakisiana nao kwenye mitandao, eti ndo kujulikana. Sio hivyo. Fanya kazi ikutambulishe. Mawazo yangu ndo hayo.
Okay, nataka kufahamu sasa hivi ukaribu wako na Kiwewe.
Miki wewe ni rafiki yangu kama kawaida. Unajua sisi tumekuwa marafiki muda mrefu sana. Ni rafiki yangu mno mno na urafiki wetu haujawahi badilika. Ni vile tu kuna kipindi ambacho yeye alikuwa yuko East Africa. Walikuwa na kina Mtanga, kina Bambo huko kwenye nani yao. Pale mimi sikupata nafasi, kwa hiyo yani hapo ndo tumetengana kidogo. Lakini outside tulikuwa tunakutana fresh, kama kuna mambo ya kifamilia tunashirikishana. Ila sasa yeye kufanya kazi nje ya ofisi walikuwa wamemkataza. Kwa hiyo ndo maana tukawa tumetengana. Mimi ndo nikawa nafanya kazi na Kinyambe, kama kipindi kile unakumbuka alifanya movie inaitwa Ndoa Kinyambe na Matumaini. Ndo pale nilipoanza kufanya kazi na Kinyambe baada ya yeye kuwa huko. Maanake tulikuwa turuhusu sasa kufanya kazi pamoja. Lakini kwa mambo mengine ya sisi wenyewe binafsi, private, ya familia na nini kusaidiana, tulikuwa tunaendelea na mpaka sasa hivi wametoka kule bado sisi tunaendelea urafiki wetu kama kawaida.
Kwenye mahusiano vipi? Una ndoa, watoto wangapi?
Sina ndoa wala sina watoto.
Ila una mtoto au pia mtoto?
Hata mtoto sina bado.
Tofauti na sanaa unafanya biashara gani au una mishe gani?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeokoka, ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Kuna mtu anakuangalia. Labda amemwona leo Matumaini kapiga wigi, makeup, gauni kali. Nataka sasa Matumaini ule ambaye tunamjua kidogo.
Kama kawaida mimi mwenyewe ndio Matumaini. Mimi nabadilikaga kama kinyonga. Kama kawaida jamani, mimi nawashauri wa Tanzania wenzangu, dunia inaelekea mwisho. Watu ambao mko tu kamna heni, hamna hata pa kukimbilia. Jamani, mkimbilieni Mungu. Mungu ndio jibu la mambo yote. Mimi bila Mungu mpaka sasa hivi ningekuwa nimeisha vitwa marehemu.
Nisingeitwa Matumaini ningekuwa nimeishaitwa marehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu, najua kwa neema ya Mungu mpaka sasa inaishi. Kwa hiyo mnaopata changamoto na ambao hamjapata changamoto, mkimbilieni Mungu, ndio jibu la maisha yenu. Asanteni.
Okay, Matumaini, la mwisho ya kumalizia. Wewe ni mtu wa kabila gani?
Mimi ni Mnyakyusa. Mnyakyusa wa Mbeya, pale Tukuyu ndio kwetu.
Nataka uongee kitu kimoja cha mwisho kwa mashabiki zako na Watanzania.
Mimi nasema tu nawapenda mashabiki zangu, naomba tu muendelee kunifuatilia. Na mimi nina ka Instagram, naweza nikakata. Kwa wale mashabiki zangu jamani, mnasema hatumuoni Matumaini, matukio yenu, mtaniona wapi? Mnaweza mkanitafuta Instagram, natumia Matumaini Official. Unaingia tu Instagram pale, andika Matumaini Official. Tayari utaikuta Instagram yangu pale na linki zangu za YouTube, au ukitaka kufungua YouTube unaingia Matumaini TV. Kama kawaida unanipata pale na vituko vyangu na klipu zangu za hapa na pale, utazikuta matukio yangu yote. Karibuni sana. Namba yangu ya simu utaipata pale juu kwenye Instagram pale, namba yangu ya simu iko pale chini. Karibuni sana, mnitembelee jamani kwenye Insta yangu na kwenye YouTube ukiangalia unani pale Matumaini TV hapo unabonyeza yale maandishi yameandika subscribe. Mtajuaga umo umo maandishi mekundu yameandika Kiingereza. Kiingereza hapa is not reachable.
Bana, hii ndio sehemu pekee ya kuweza kukupa information kuhusiana na entertainment. Kama hivyo ambavyo umemsikia Matumaini amesanuka kuhusiana na kazi zake, lakini amemchana Ebitoke kwa sababu ya issue zake za hapa na pale. Mimi naitwa Saleh Classic, tutafute kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja tu la Bona TV.